Hapa nje nimekungojea. Siende nyumbani, kuna mama na dadi huko. Mimi niko hapa nje nimekungojea. Sawa?
Eh, mbona unanibeba kiupako hivyo? 3 years yenye nimekungoja, nimekungoja, nimekungoja ukisema ni kesho, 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 wakati mwingine mpaka saa hii nini mbaya?
Hakuna.
Hakuna kivipi? Hmm?
Kwa sababu mimi ni mdogo.
Mdogo kivipi?
Wazazi wangu ndio wakali.
Hapana, wewe mzazi unamueleza tu atakuelewa, si ati atakosa kukuelewa. Wewe ni mtu mzima, sio?
Eh, hiyo maneno ni magumu sana kuelezea.
Ni kingumu, ni mangumu kivipi? Si wazazi wako si walipatana nao na hata labda wakuenda muda mrefu kama vile umeniweka mimi.
Sasa watasikia hiyo maneno.
Watakosa aje kusikia hiyo maneno?
Ni wakali sana.
Ah, mimi maneno yako baraundi siwezi nikasikia kwa maana wewe umeniweka sana bwana. Ha?
Hakuna kitu yenye naweza zungumza kwa sababu mimi ni mdogo.
Hakuna kitu yenye unaweza ongea labda ati wewe ni mdogo. Wewe ni mdogo kivipi? Wewe ukikuja kwangu, vile wewe unakuja kwangu tunashinda na wewe tunafanya shughuli zingine. Wewe unakuanga mdogo kweli?
Wazazi wangu ndio wanasema.
Hapana, wamesema kivipi? Wamejua kama ninakuanga na sasa hii ndio nimeamua basi tuende tukaongee, niongee na wazazi wako basi vile umekataa. Labda kwa laki ni watasema basi tuchukue basi tukaishi na wewe.
Hawezi kubali.
Huwezi kubali kivipi? Mtu ni kujieleza, wewe ni mtu mzima, sio? Wewe ni mtu mzima, lazima tu watakubali. Kama umeamua ni kuoleka basi watachukua nini yako, amri yako, sio?
Hawezi.
Kiaje?
Hawezi elewa hiyo maneno.
Mbona sasa hezi akaelewa maneno? Hata hao vile walifika hivyo kabla wakupata, si hata hao nao walipitia kwa ile njia ile ile tu.
Hawezi kubali.
Kivipi? Mimi nakuuliza kivipi? Twende basi tujieleze basi, niende sasa unaamwaje? Miaka 3 nimengoja, nimengoja, nimengoja. Kama hutaki relationship ya mambo ya kuishi sana, nimeishi, nimeishi, nimeishi. Hata sipati afueni. Sasa tufanye aje? Mimi nataka tu uamuzi wako. Kama utaoleka na mimi basi wewe niambie nijue cha kufanya, sio?
Nitafikiria.
Wewe utafikiria kivipi?
Enda tu kesho jioni nitakuja.
Utakuja? Serious?
Eh.
Sawa basi, wacha niende basi, lakini uamuzi wangu 3 years hiyo nimekaa sana. Sasa nakuhitaji kesho na nimekungoja kwa thamani.
Kuja.
Safi.
Nitaambia huyu mzee aje toroka. Eh? Na nilikuwa nasikia akiongea na simu huko kwa nyumba ati anataka kutoroka. Sasa nitamwambia aje? Eh? Hii maneno si ni magumu na mzee ni mkuu. Hmm? Nitafanya aje? Nitafanya aje sasa nikiona omwana oyo ule gagokonya ebinto nyumbani omogaka one oyo omotindi tinkonyara komotebia bono gaki naki bono ngocha gokora nyomba, naki bono ngokora, timbwati kende ndakwana bono. Tiga atame onye gagotama, naende bono ngwekora ng'a timaeti kende.
Aya, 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 aya. Yaani mmeshakula?
Kura.
Eh, na mimi nimeshinda kwa shamba njaa, nyinyi mnakula tu, nyinyi mnakula tu. Kazi yenu ni kukula tu, kukaa na kukula tu. Mimi nimeshinda huko, ile kazi nimefanya huko haki ya Mungu. Eh. Sijaifanya kazi ngumu kama hii. Leo nimelima ile kulima nimelima. Ah.
Nimelima sana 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 sana. Mm. Otherwise umeshinda mzuri. Eh, hiyo ni mzuri. Eh. Na mbona hukuja kunisaidia kulima na haukuwa na kazi?
Tulikuwa tunakula vile umesema.
Oh.
Eh, kazi ni kukula.
Kwa hivyo kazi ni kukula. Okay, kuleni kabisa. Eh, lakini Mungu alisema mtu akule jasho yake. Ulikuwa unakula jasho?
Kula jasho ya mzee.
Hapana, hata Biblia haikusema mambo ya jasho ya mzee. Ilisema mtu akule jasho yake. Eh.
Sasa pole, unajua
Ah, sijui bado, niambie nijue.
pole pole kwa kulima.
Lazima tung'ang'ane.
Unakula hivyo utakula, lakini
Eh,
niko stress.
ati stress. Stress ya nini tena?
Ndio maana sikukuja kwa shamba.
Eh, kwani umekufiwa?
Hata
Eh, anzia tu hapo katikati ama uanzie mwanzo tutamaliza na mwisho.
hata niseme hata iwe mbaya mbaya, hata iwe mzuri mzuri.
Hujui kitu utasema? Ehe. Eh, hata kama ni mbaya wacha ikuwe mbaya. Eh, sijui.
Unajua mzee nini? Mimi nilikuwa nakaa nikasikia msichana ako kwa nyumba.
Eh. Eh, ako huku kwa nyumba.
Alikuwa kwa nyumba anaongea, ni kama anaongea na kijana.
Oh. Ati alikuwa anaongea na kijana kwa nyumba hii.
Eh, eh.
Alikuwa ameleta kijana.
Hapana, alikuwa anaongea na simu.
Eh. Oh, alikuwa anaongea na simu.
Eh.
Okay.
Sasa nikasikia kama anaongea na simu.
Mm. Eh.
Nikasikia akisema ati
Ati atatoroka.
atatoroka.
Kwani mtu anatorokanga kwao? Kwani ni mjinga aina gani?
Sasa mi tangu asubuhi huyo mtoto mi sijamuona.
Eh.
Nimejaribu kuulizia hata sijamuona.
Kutoka asubuhi ya leo.
Eh,
Wakati nilienda kwa shamba alitai mtu akatoka.
ni kama sijui hata alienda wapi.
Eh. Sasa alikuwa anaongea na simu akisema namna gani?
Alikuwa anasema ati atatoroka, ati kuna mahali anaweza enda.
Eh.
Mimi nilikuwa nasikia tu lakini kwa umbali.
Kuenda kutembea ama kuenda kufanya nini?
Si alibeba bagi, hakuna bagi kwa nyumba na nguo.
Unajua sichakuelewa. Unataka kusema alipepa manguo?
Hakuna kitu yake kwa nyumba.
Ah. Sasa anaweza kuwa ameenda wapi?
Ni kama ameolewa.
Ah!
Ni kama ameoleka huyo.
Atakuoleka.
Sasa tutasema aje?
Sasa kama ni wakati mnataka niwaue, sitaki kusikia hizo. Kama mnataka niwaue kwa hiyo nyumba, ni mniambie huyu msichana ameoleka. Sitaki hata kusikia hiyo story kabisa. Sitaki kusikia. Ati ameoleka.
Hebu ruka baby. Ah, mimi ndio nimeruka pole. Wewe ndio unafaa kuruka. Ni ukiona.